Kwa kadri Roho Mtakatifu anaruhusiwa ndani yetu na tunapomtii Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mtakatifu, ni Roho wa kweli, anapandikiza kweli ndani yetu, anadhihirisha kweli ya Kristo ndani yetu, inadhihirika ndani ya maisha yetu. Anaitwa Roho wa kweli. Anapandikiza roho ya kweli ndani yetu. Kwa hiyo tunaanza kuishi maisha ya kweli. Haleluya. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaanza kuishi maisha ya ushindi kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Roho wa kweli. Anasema kwamba kwa hiyo Roho wa kweli tuna uhuru katika Kristo, kwa sababu Kristo anakaa ndani yetu. Kwa hiyo anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, anaweka tabia za Kristo ndani yetu. Umenipata? Anaweka tabia, kwa sababu ni Roho wa kweli, anaweka tabia za Kristo ndani yetu. Biblia inasema Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ukitaka kujua tabia za Kristo ni katika tunda la Roho lililopo katika kitabu cha Wagalatia. Anaumba lile tunda ndani yetu, Roho Mtakatifu, tunapoendelea kumpa nafasi katika maisha yetu, kwa sababu ni Roho wa kweli. Kwa hiyo tabia ya Kristo inaumbika ndani yetu kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Katika Yohana 16 tulisoma pale. Yohana 16 13 15. Yohana 16 15 anasema hivi, lakini yeye atakapokuja, 16 pale, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kama nilivyozungumza hapa, anaumba tabia ya Kristo ndani yetu, anaitengeneza Kristo alivyo, kwa sababu Kristo ni kama Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anaumba, anatengeneza, anasababisha tabia ya Kristo ndani yetu. Aliye mbinguni sasa anakuja ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye anaumba hiyo tabia ndani yako. Lakini tabia inaweza kuwa tofauti kama hatuna nafasi ya kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Ndio maana tunapompa nafasi, Kristo anaanza kudhihirika katika yetu. Watu wanaoendelea zaidi katika kumruhusu Roho Mtakatifu, sura ya Kristo inaendelea kuumbika ndani yao. Na kule India watu wengine wakamuuliza, waliona ile picha ya Yesu. Sasa Mhindi mmoja kaangalia ile picha ya Yesu, ile huwa sinema ile, akasema huyu mbona yuko kule kwa kijiji kwetu? Sasa wanaonyesha sinema wakasema huyu namna gani? Yuko Yesu kijijini kwao kule India? Akasema yeye huyu ninayemwona nimeona tangu mwanzo kabisa. Yuko kijijini kwetu. Akasema haya. Ikabidi wale watu wakaenda wanaonyesha sinema wale wakaenda kaangalia kule kijiji, wakamuona. Walipofika pale walimuona Mkristo. Haleluya. Waliona tabia za Yesu za yule mtu. Kwa hiyo yule Mhindi alikuwa sura ya Yesu ilikuwa ndani ya yule Mhindi. Aliona sinema, hakuwa amemwona Yesu. Lakini akasema huyu mnayemuonyesha yuko kule kijiji chetu. Walipoenda kumuona waliona Yesu ndani ya yule mtu. Haleluya. Matendo na tabia za Yesu ziko ndani yetu. Kusudi ya Roho Mtakatifu kuja kwetu ni kusababisha tabia ya Kristo iumbike. Inaumbikeje ndani yetu? Tunapomruhusu, tunapokuwa na kiu, tunapojitambua kwamba tunahitaji msaada, tunamruhusu Yesu aumbe tabia yake ndani yetu, ajimanifest. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anasababisha manifestation, madhihirisho ya Mungu katika maisha ya mwamini, jinsi anavyotakiwa kuwa, anadhihirisha hilo. Kwa hiyo anasema atawatia katika kweli yote. Ndio tunaposoma katika hapa katika andiko hili. Anasema hivi, anasema kwamba lakini atakapokuja huyo Roho Mtakatifu wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Unasikia? Yaani Roho Mtakatifu hatanena na shauri lake mwenyewe. Anasema hivi, anasema kwamba lakini yeye atayasikia, atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa Atatwaa, unasikia ule mstari wa ngapi? Wa 14. Atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Kwa hiyo atachukua yaliyo ya Kristo, unanipata? Atayaingiza kwetu, ataingiza ndani yangu, na ndio kazi anayofanya. Hapa Ukristo tunaishi kwa sababu Yesu Kristo anayachukua yale yaliyo ya kwake kwa njia ya Roho Mtakatifu, anatupasha habari sisi ili tuweze kuishi kama Mungu anavyotaka. Nataka niseme tunaishi Ukristo kama Mungu anavyotaka, sio kama tunavyotaka sisi wenyewe. Ndio maana tunatakiwa kumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa hiyo anawabadilisha, anapoumba tabia yake, anawabadilisha waamini wawe kama Kristo, na anasababisha wazae maisha matakatifu. Kwa hiyo anatusababishia tuweze kuzaa maisha matakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia kufisha matendo ya mwili. Kwa nguvu zako huwezi kushinda tamaa ya mwili. Kwa nguvu zako huwezi kushinda dhambi ambazo wenzako wote wanakimbilia. Kwa nguvu zako huwezi kushinda uongo. Kwa nguvu zako huwezi kushinda hivyo. Unapomruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafisha matendo ya mwili, na ndio Roho Mtakatifu anasababisha tunda la Roho Mtakatifu. Tumeona hapa anasema kwamba yeye atanitukuza mimi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu siku zote anapokuja anaitukuza jina la Bwana. Tunapoanza kumwabudu, tunamsifu Mungu, tunasifu jina la Bwana. Yeye huwa anakuwa chini, ni mnyenyekevu. Lakini sisi tunapoabudu hapa, tunaabudu, huwa tuabudu Roho Mtakatifu, lakini tunaabudu Yesu. Haleluya. Tunamwabudu Yesu. Yeye anakubali Yesu atukuzwe, ainuliwe katikati yetu. Haleluya. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya katika maisha yetu. Tunaposimama hapa kumwabudu, tunamwabudu Mungu Baba, tunamwabudu Yesu Kristo. Haleluya. Yeye anasema atanitukuza mimi. Huu ndio mstari unamaanisha hivi. Kwa hiyo tunapoanza kumtukuza, tunapoanza kulibariki jina la Bwana, ndivyo kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Anasema ule mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi, atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Ni mambo gani anayochukua analeta kwetu na kutupasha? Uwepo wake, haleluya, upendo wake, msamaha wake, utakaso, nguvu na karama na vipawa. Anaweka ndani ya mwamini ibada isiyokoma ndani yako. Ni kazi ya Roho Mtakatifu, ibada isiyokoma. Pana mtu ambapo hapa ibada imekoma, amekomesha ibada, haipo tena ndani yake. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu, ibada yako inaanza kunyanyuka, unaanza kusema oh, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakupenda. Ni Roho Mtakatifu ndiye anafanya tunyenyekee, tushuke, wakati mwingine tulie kwa machozi. Ni Roho Mtakatifu anaweza kutusaidia kutambua dhambi. Sio rahisi wakati mwingine kutambua udhaifu wetu na jinsi tunavyoshindwa, jinsi ambavyo tunakosea, jinsi ambavyo tunaharibu. Ni Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwa sababu tumeona hapa Roho Mtakatifu ataweka ibada isiyokoma ndani yetu na mashangilio ndani ya moyo wako. Je, yameondoka mashangilio ndani yako? Hata kama unapita katika kipindi kigumu. Ndio maana anaitwa Parakletos, msaidizi. Tumeambiwa kwamba anachukua yaliyo ya Baba. Yaliyo ya Baba ni upendo, yaliyo ya Baba ni ushirika, yaliyo ya Baba ni ushindi, yaliyo ya Baba ni mafanikio. Anayachukua, anasema ndio maana wa Kristo. Unakiona Kikristo cha kawaida, unaona hana kitu chochote yule Mkristo, yule mchungaji au nini, lakini kanaomba kwa Roho Mtakatifu, unaona kana furaha na mke wake wanaendelea kumtumikia Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu analeta amani. Vitu vingine vinaanza kupoteza thamani kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Biblia inasema kwamba anaendeleza ibada ndani yako isiyokoma, analeta mashangilio ndani ya moyo wako, uendelee kumwabudu Mungu. Ndio maana kila siku naendelea. Usiogope mpendwa, Roho Mtakatifu yupo. Kama unamtegemea utaendelea mpaka Yesu anapokuja. Utaendelea katika safari hii, yeye ataendelea kukusaidia. Parakletos, unapoendelea kumtii, unapoendelea kumpa wimbo mmoja unasema, tena tutaburudishwa tukimpa nafasi, Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Asema tukimpa nafasi, tukimkubali na kumtii, Roho Mtakatifu anaanza kutenda kazi ndani yetu. Napenda Roho Mtakatifu. Nilipopata ufunuo huu, mistari hii nimefundisha miaka mingi, lakini namna ambavyo imekuja kwa namna ya pekee. Kazi mbili za Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza, jinsi Roho Mtakatifu anavyonibadilisha mimi na kunisaidia, na jinsi ambavyo kazi ya pili ambayo hatujashughulika, kazi za Roho Mtakatifu na kutenda katika nguvu. Hiyo ni mstari wa 1:8 wa Matendo ya Mitume. Tutashughulika wakati mwingine jinsi ambavyo kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mwamini katika utendaji wa nguvu. Leo tumezungumza kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini, utendaji, yale ambayo anafanya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sijaanza kuzungumza jinsi ambavyo tunaweza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu. Sijawahi kuzungumza, ni somo refu, lakini tumeona Yesu anazungumza nini katika kitabu cha Yohana. Na Mungu awabariki sana.